Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa hiyo yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako liwe kizungu hilo bado yupo sana lichewa kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka?
Here to stay. Shehe hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Basi nimekuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hiyo hapa hata anaweza akaondoka akaenda Argentina.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen sio bado.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati wewe kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Ali, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na Tabora United.
Hakuna vikao vizuri vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Nashangaa mmeandika nyinyi eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana.
Kuna kikao.
Hai saa 8 Yanga wache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamwone. Ama sina wadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa naenda kufanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwahakikishie nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Bana, unamuelewa swali lake huyo? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa anaenda kufundisha. Niwahakikishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie? Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story?
Kumbe hiyo ipo kweli, sasa tumewahi.
Sasa anataka mkamuhoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndo kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu? Ndio tunawakaribisha leo pale mje muhoji, yani muhoji na nyie pale leo bwana mimi naondoka.
Ali, miongoni mwa sababu kuu ambayo inatajwa wanasema kwamba kwenye hesabu hayuko vizuri.
Kwenye saba yuko vizuri. Inategemea. Hata yeye Jeni. Unafikiri uliokuwa naye sasa hivi ndio ulianza naye?
Wengine wakienda
Sababu inasumbua.
Wengine wakienda mbali wakisema hali hamna benchi la ufundi.
Hamna sasa benchi, yani nyinyi bwana vitu vingine, yani ujue hawa makolo hata propaganda wanazitengeneza technically wanaonyesha, yes, technically wanaonyesha kabisa watu akili zao pia nazo ziko miguuni.
Kumbe wao wanatengeneza.
Mtu awalete wenyewe. Yani yule sisi Yanga tuko tunamjua Gamondi. Yeye ndo akatuambia niletee Musa, niletee Ala, niletee Taibi. Yaani sasa mimi nikapate kazi BBC inshallah, nimwambie niletee Nasibu, niletee sijui Zai, niletee Mavala yupo.
Yupo.
BBC haruhusu simu wala siwezi kuchukua. Watu watatu lete waandishi niwapeleke mimi, alafu tena baadaye mseme eti amegombana tena na hao watu. Yaani yeye ndo kawatafutia riziki, tena hata riziki agombane nao. Ina make sense kweli?
Gombana ipo lakini yani kwenye kazi tu.
Hamna kitu kama hicho bwana. Yeye ndo kama mnajua kama ndo kazi gombana, kwa nini mmesema kuna tatizo? Kama mnajua kwenye maisha kuna kugombana, kuna hii kazi, kuna kupishana mawazo, kuna hata wewe familia yako kuna wakati mnapishana.
Tumetaka tujue kupitia wewe msemaji.
Kwa hiyo vitu vya kawaida hivyo.
Sana.
Sawa.
Lakini mmevishupalia.
Sawa. Hoja nyingine imeibuka kwamba pengine kukosekana kwa Shomari Kibwana hasa kwenye nafasi yake ya asilia.
Hamna maswali mengi sana leo.
Yeye ni mlinzi wa asilia, lakini mwalimu amekuwa anamtumia mlinzi ambaye sio asilia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana pia ni miongoni mwa maswali ambayo Miguel Gamondi ameulizwa pamoja na kushauriwa pengine na uongozi wa Young Africans. Ikiwezekana inapobidi hawatumii wachezaji kwenye namba zao asilia ili pengine yapatikane na navo matokeo yamekuwa tofauti kwa mchezo wa Tabora pamoja na mchezo wa Azam.
Yule Pacome yule ni kiungo yule. Gamondi amchezesha winga yule. Hilo vipi hilo?
Lakini sana ilikuwa anachezea kwa kati.
Yule Mzize yule, Mzize ni striker. Gamondi amchezeshaga winga. Hilo vipi hilo?
Liko sawa.
Liko sawa. Lakini Nkane kucheza beki alipo sawa.
Watu wamedoubt
Watu wanamjua, wamemuona sana Kibwana na uwezo
Watu wana doubt.
wameona matokeo
wake.
Watu
hapo
Sasa sio watu, msiseme watu.
wanaamini uwezo.
Nasema makolo wana doubt. Yaani sisi Yanga tupangie mipango yetu na watu majununi kweli Yanga. Yaani mtu majununi akupangia mipango yako. Haiwezekani.
Tunazungumza nao lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga ndio wanasema hivyo.
Hakuna shabiki wa Yanga.
Mimi nimewahoji Ali.
Ndio maana nakwambia Jeni, Mzize ni striker, Gamondi anampanga winga. Hilo hamuoni kama tatizo, mbona mje kuliongelea? Mwalimu anakaa na timu yake anaona kwa mfumo huu huyu akae hapa, anzie hapa. Afu uwanja mzuri kweli huu. Kadri unavyozidi ukasona unavyosweti kwa raha hapa. Kule tukutoa kule.
Kwa raha ni kusweti.
Hata jasho upate rafiki yangu.
Kwa hiyo tufunge kwamba Gamondi yupo Yanga na ataendelea kuwepo.
Nasibu Mkoma, swali lako litiwa kizungu saa 6 njoo pa utaliuliza. Unasema kizungu hilo swali lako. Lisema kizungu.
Nilisema kwa kizungu. Nitakapokutana na Gamondi nitalisema.
Basi saa 6. Saa 6. Wewe mbona ulizi? Una maswali?
Na yeye ana sweat.
Kaswete, KMC complex wote tunatoka jasho hapa. Kule mna uwanja una afya, una nuru. Tulipotoka kilio. Uwanja hamna mwanga. Habari. Jumatano hiyo mnayoona ya treni hapo ni timu yetu ya wanawake. Yanga Princess. Jumatano tuna mechi hapa na Makolo Queens hapa Jumatano saa 10.
Saa 10 Makolo Queens na Yanga Princess hapa.
Dabi hiyo.
Tunakuja kuweka sawa tena uwanja.
Wote wapangaji.
Wewe sikiliza, huu uwanja ni wa serikali.
Wanaongoza alafu.
Lakini
Yaani anatakiwa sisi kutuambia jambo lote kuhusu uwanja ni serikali. Sio chukuchuku, sio yoyote. Chukuchuku mwenyewe hapa kaletwa kwa sababu ya jina tu.
ni meya wa Kinondoni aseme.
Serikali ambaye meya kaekwa na nani?
Na serikali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa anazungumza Mama Samia tu ndio mwenye uwanja wake.
Mliobaki
Hapa ni kwa Mama Samia. Wengine wote hapa sisi tumekuja kutumia matunda ya serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtu anasema wapangaji wake wanagombana sana.
Yeye mwenyewe hapa chukuchuku jina tumemweka hapa.
jina gani?
Amepewa asimamie, yani kama nyumba ya mirathi upewe usimamie. Hii nyumba ya wote.
Nyumba ya urithi.
Yaani hii nyumba Mama Samia anaweza akaamua kesho akasema itwe Yanga Complex. Nyumba ya wote.
Na mnatamani wewe
Nasemaje? Hii ni kama nyumba ya mirathi. Unaweza ukapewa usimamie leo mwaka huu, ukafa akapewa mwaka huu asimamie huyu. Kwa hiyo KMC kapewa asimamie. Lakini technically hii nyumba ni ya Mama Samia na tunaenjoy wanaye wote humu ndani.
Na akitoa kauli kwa Yanga mnapita nayo.
Na Pamba pia akitaka aje. Yeyote. Sasa uwanja wa serikali
Moses William.
Hata Azam wakitaka waje hapa.
Hawasije.
Kwa nini?
Kwa nini Azam wasije?
Machoni kama watu, moyoni hawana utu. Ogopa sana.
Ibwe na Zaka wasikanyage hapa.
Ogopa sana wale machoni kama watu. Ah. Baba, asanteni sana. Mie tufaidi hapa.
Ni usalama
Kwa hiyo mwenyekiti ndio maana mleka plasta.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nitakulia ndugu yangu.
Usilie, afu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Ndio baada ya kuona hivi.
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapa unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe kumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema ya Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa inshallah.
Pengine semaji, tupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
Mmepiga sala hapo, mpiga rakaa mbili.
Piga sala hapa, Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio. Unajua hii nchi hakuna timu inaogopwa kama Young Africans.
Sana.
Tunaogopa kwa. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu sasa. Tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu, huu bingwa mwaka huu, huu tutakwenda kuchukua msimu wa 4, vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Hapo kwenye kulalamika, semaji, watu wanauliza kuhusiana na kocha Gamondi, maana kila mtu anaandika lake, Gamondi hivi, Gamondi hivi.
Sawa sawa Ali.
Gamondi, nauliza kuhusu Gamondi?
Gamondi.
Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session mchana.
Kwa hiyo yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini akina nani wanatamani?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii. Sio unaona kwa mfano sisi Yanga Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo.